So Halima, how was it? I think it's been a while since tumeongea, kutokea umetoka Miss World, umerudi.
Yeah.
So do you mind telling me in short what happened to Miss World? What's new, the new experience ambayo umekutana nayo huko? Can you tell me something?
Kwanza kabisa nilienda Miss World February na mashindano yalifanyika March, nikarudi tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka huu, na imekuwa takriban miezi mingapi? Sita, zaidi ya sita tangu nimetoka Miss World.
Zaidi ya sita, yes.
Kwa hiyo sasa hizi maisha yangu tayari yamebadilika. Nimeshatoka tayari kwenye ulimwengu wa ulimbwende, nimeingia kwenye ule ulimwengu wa kuandaa sasa mashindano na nini na biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo what I can say is maisha yangu tayari yamebadilika from Miss Tanzania to kitu kingine, lakini nilivyokuwa Miss World nimejifunza vitu vingi sana, different cultures. Nimekutana na watu wa Singapore, watu huko wa Malaysia, watu wa USA na vitu kama hivyo. Nimejifunza vitu ambavyo Watanzania hatuna. Nimejifunza kwamba kuna vitu vingine sisi tunavyo wenyewe hawana na vitu kama hivyo. So nimejifunza vingi, lakini pia saizi maisha yangu kidogo yanachukua different course.
Na tumeona umepiga hatua kubwa sana ulivyoenda kwenye mashindano ya Miss World. Uliishika nafasi gani au tell us in brief?
Okay, so Miss World tulikuwa takribani nchi 120. Afrika, Asia, mabara tofauti tofauti.
Okay.
Na mimi nilibahatika kuingia kwenye top 40 ya Miss World.
Oh, hongera.
Asante sana. Tuliingia nchi za Afrika tulikuwa kama 13 ambao tumeingia top 40.
Hatua kubwa sana. Okay.
Lakini pia niliweza kushika top 10 ya Beauty with a Purpose Project ambayo ndo kiini au the heart of Miss World.
Okay.
Yaani ukitaka kushinda Miss World lazima uwe na vitu attributes za mrembo ambaye amejikita kwenye kusaidia jamii yake. Na mimi kwenye hicho kipengele nilibahatika kuingia top 10 na top 3 kwa Afrika.
I say.
Yeah.
Asante sana, umetupresent vizuri sana huko ulipoenda.
Asante. Thank you.
So kwa sasa hivi nimekaa nika notice ulimpa Tracy Nabukeera the crown, yeah?
Yes.
Lakini recently simuoni akijishughulisha na chochote kama project ambao umesema kama mtu akienda Miss World anakuwa considered na project yake. So Tracy sijamuona akifanya hicho kitu. Unafikiri anaenda au haendi au ana project anafanya kimya kimya hatuijui au ni vipi?
Tracy ina project na ina deal.
Okay.
Tracy Nabukeera by the way ni Miss World Tanzania ni Miss Tanzania 2023.
Okay.
Yes. So kwa mwaka huu hawajaenda Miss World bado. Kwa hiyo inaweza kama Miss World Tanzania 2025.
Okay.
Inawezekana in case ukienda mwakani.
Yeah.
Ila Tracy ana project ambayo ina deal na mental health na anafanya tayari, na hisi inaitwa Step by Step, kitu kama hicho. Lakini unajua kila Miss Tanzania anayeshinda ana tabia tofauti, ana mazoea tofauti, ana team tofauti as in personal. Kwa hiyo Tracy nahisi ni mtu ambaye ni kimya sana kuliko mimi. Mimi ni mwongeaji mchangamfu, nimechangamka sana. And that's why hata vitu nilivyokuwa navifanya watu wengi walikuwa wanaviona. Lakini Tracy ni mtu fulani ambaye amepoa zaidi yangu. Ila ninachoweza kuambia Tanzania ni kama Tracy ana project anaifanya na kila siku anazidi kupiga hatua.
Oh.
So yeah, in case swala la Miss World anaweza kaenda na akafanya vizuri kwa sababu ana project yake na anaifanya, ni vile tu haja expose sana.
Yeah.